Mara nyingi maisha yetu yanachukuliwa na mikondo miwili mikuu ya mawazo, yaliyopita na yajayo. Tunaishi tukijilaumu kwa makosa ya jana au tukihangaika na hofu za kesho kiasi kwamba tunasahau zawadi ya thamani tuliyo nayo leo, wakati wa sasa. Ujumbe huu unatukumbusha kitu cha kina zaidi, kwamba furaha, amani na uhuru wa kweli havipo katika kumbukumbu wala matarajio, bali katika sasa. Ni hapa ambapo maisha yanapumua, moyo unapiga na roho inacheza kwa uhuru. Video hii ni kama mlango wa roho, inatualika kuingia kwenye ulimwengu mpya, ulimwengu ambao akili imenyamazishwa na uhai unapata nafasi ya kuzungumza. Wito huu ni wa ndani sana. Usiruhusu akili yako izurure katika yaliyopita wala itangamane na ya kesho. Kwa maneno haya tunaitwa kutulia, tunaitwa kuamka, tunaitwa kuishi. Kila furaha tunayopata na kila huzuni tunayohisi huchipuka kutoka kwenye fikra zetu. Fikra ni kama mbegu, tukizipanda za hofu tutavuna mashaka, tukizipanda za upendo tutavuna amani. Hivyo kutawala fikra ni kutawala dunia yako ya ndani. Video hii inazungumzia chombo kimoja muhimu, detachment, kutojishikamanisha kupita kiasi. Hii haimaanishi kuwa baridi au asiyejali, bali kuwa huru ndani yako. Ni hali ya kutazama matukio bila kuyatawala na kuyapokea kama sehemu ya safari ya roho. Wakati mtu anajifunza detachment, anaanza kuumia kwa mambo yasiyo na udhibiti wake. Anaanza kutembea kwa utulivu kwenye dhoruba za maisha. Maneno haya, tambaa pale usipoweza kutembea, tembea pale unapoweza, ni mfano wa mwendelezo wa maisha. Kuna nyakati tunazidiwa, tunadondoka, lakini bado tunaweza kutambaa. Tunapopata nguvu, tunasimama tena. Kila hatua, iwe ndogo au kubwa, ni ushindi katika safari ya kuishi sasa. Na tunapoishi kwa sasa, tunavua vazi la hofu, tunasahau majina na hadhi. Hapa hatuna utambulisho wa kijamii, hatuna maski za kuonekana makamilifu. Hapa sisi ni roho tu. Tunacheza katika mwanga wa uhai bila hofu, bila vizuizi. Na katika hali hii ndipo tunagundua kwamba furaha si kitu cha kutafuta, bali ni kitu cha kukubali. Ni hewa inayozunguka, ni mwanga unaotuangazia kila siku, lakini akili yenye kelele imetuzuia kuiona. Kwa kumalizia, acha niseme hivi. Tafakari hii inatufundisha jambo moja kuu: maisha huanza pale akili inaponyamaza. Tunapochagua kuishi kwa sasa, tunakata minyororo ya jamii, ya matarajio na ya kumbukumbu zinazotutesa. Tunaingia kwenye dunia mpya, dunia isiyo na hofu wala mipaka, dunia ambayo mimi na yangu havina nafasi, bali kuwa ndilo jambo kuu. Furaha ya kweli haipo kesho, haipo jana, ipo katika pumzi unayovuta sasa hivi. Ni kuamka na kusema nipo, na hii ni zawadi. Kwa hiyo acha hofu zako, acha kushikilia vitu visivyokuwepo tena, fungua mikono yako, karibisha sasa. Kila sekunde ni mlango wa amani, kila pumzi ni baraka mpya. Usiache akili ikudanganye kwamba furaha iko mbali, iko hapa sasa hivi ndani yako. Ishi kwa sasa, ishi bila vizuizi. Hapo ndipo dunia mpya inaanzia ndani yako. Edison